Mwakilishi kutoka ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Abiudi Sanga amependekeza kuchukuliwa hatua kwa watendaji wazembe ambao wamesababisha kushindwa kufikia malengo ya halmashauri ya Sengerema. Hii ni katika kikao maalum cha baraza la madiwani na mwakilishi huyo wa CAG kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Tusikilize.
Ukurasa wa 42 iko paragraph moja tu pale ambayo inasema malipo ya posho ya shilingi milioni 8,220 hayaonyeshi nani aliyelipwa au aliyezipokea hizo posho. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitoa mapendekezo kwamba udhibiti kwanza uimarishwe, lakini vile vile ile orodha ya ulipwaji wa posho hizo iweze kupatikana na kuletwa ukaguzi kwa uhakiki. Lakini mpaka tunapokea majibu haya, hizo nyaraka za kuonyesha nani alipokea posho hizi haujaweza kuwasilishwa kwa ajili ya kuhakiki uhalali wa hii milioni 8,220.
Madiwani katika kikao hicho wameafiki ushauri wa CAG uzingatiwe na kuridhia kwa pamoja.
Mimi nasema ni mepesi kwa sababu gani? Sisi kanuni haituzuii sisi kumaliza na kabrasha wiki 2, isipokuwa kabrasha linatakiwa lije ndani ya siku 7. Kwa hiyo ugeni wa Mheshimiwa Rais sijui Mwenge alikuwa na nafasi sasa sisi ya kutuletea mapema tu kabrasha tukalipitia. Kwa hiyo sio sababu ya kusema ugeni ndio umesababisha sisi atuletee kabrasha ndani ya siku moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi letu sisi tunaomba tuahirishe kikao hiki.
Mkurugenzi, ushauri wangu mkurugenzi, kuna vitu vingine viweke vizuri, kusiwe na maswali yasiyokuwa ya lazima. Mtu anaweza akadhani kwamba ulitaka kuchakachua swala fulani, kumbe ni kutokuweka tu vizuri. Sasa hivi inavyoonekana kwamba kuna vitu vingine tumedanganywa katika taarifa hii, tunaanza kuwa na wasiwasi, lakini kumbe haikuwa nia yako mbaya, ilikuwa nia njema. Sasa tunarudisha sasa, kwa sababu wewe ndio tajiri. Sasa angalia dokumenti za serikali ziweke kama zinavyotakiwa, uzihakiki vizuri kusudi usije ukakumbana na aibu kama ya leo. Hii ni aibu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Sengerema Bwana Magesa Boniface Mafuru yeye amekiri kutokuwasilisha viambatanisho hivyo kwa wakati, lakini ameahidi kuwasilisha baada ya wiki moja.
Yanakubaliana na hoja za CAG na naomba nikiri kabisa kwamba kuna baadhi ya hoja ambazo bado hatujapeleka viambatanisho ili kuweza aidha kuiondoa hoja kabisa au kupata maelekezo mengine. Na nipende kuongea labda mbele ya kikao hiki kwamba hizi zote ambazo zinaonekana hazina majibu, swala hili tutalifanyia kazi na mpaka kufikia wiki ijayo hoja zote hizi zilizotajwa hapa juu kwa wahusika wote watakuwa wameshawasilisha kwa CAG kwa ajili ya utekelezaji.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, afisa tawala wa mkoa wa Mwanza Bwana Claud Mtweve akawa na haya kusema.
Katika hoja hizi kuna hoja nyingine ziko wazi na nyingine zinajificha ficha ambazo hata maamuzi hayawezi kutolewa. Lakini kuna nyingine, kuna direct kama fedha watu walichukua au wapiga deal. Sasa hizi kwa kweli hata mimi naungana na nyinyi waheshimiwa madiwani